Leo nakutajia tabia 10 za maskini. Tabia 10 za maskini. Kama wewe ni maskini, lazima utakuwa una tabia hizi. Lakini kama unaelekea kuwa maskini, ni lazima utakuwa una mojawapo kati ya hizi tabia. Tabia ya kwanza, umekuwa ukilaumu wengine kutokana na matatizo ambayo wewe umeyapata. Yaani umekuwa ni mtu ambaye unalaumu kwamba kuna mtu amekufelisha kwenye maisha, kuna mtu amekukwamisha. Hiyo tabia ya kwanza. Tabia ya pili, umekuwa ni mtu ambaye unashinda kuangalia TV all the time. Yaani ni mtu ambaye umekazana, umekaa kwenye TV masaa 24, umekaa social network, hakuna biashara unafanya mitandaoni, muda wote umekazana kwenye peji za udaku. Ni mtu ambaye yani wewe ukikaa unaangalia TV na simu, TV na simu, kazi yako ni kuingia kwenye peji za udaku kuangalia kuna mtu alikuwa anazungumza, oh chifu ana hela kweli? Ah, chifu hana hela. Haya, tabia ya tatu, kuzaa watoto wengi ovyo ovyo. Yaani kama wewe ni maskini, basi utakuwa ni mtu ambaye una watoto ovyo ovyo. Yaani umezaa pale, umezaa pale, kazi yako ni kukojoa kojoa tu ovyo. Yaani uangalii, ni mtu ambaye unazaazaa tu. Hizi ni tabia za maskini. Maskini ndo ana tabia za kuzaazaa ovyo. Lakini tabia ya nne, kulaumu wengine kwa matatizo unayopitia. Yaani kuna matatizo ambayo unapitia wewe unawalaumu watu wengine kwamba ndio wamekuweka kwenye hayo matatizo. Lakini tabia ya tano ni kuchelewa kuamka. Yaani wewe ni mtu ambaye unachelewa kuamka kwenye maisha yako. Sijui nilizungumziaje hili, lakini kama unachelewa kuamka unatakiwa kubadilika kwa sababu ni tabia ya kimaskini. Lakini tabia nyingine ya kimaskini, kununua vitu ambavyo hauvitumii kwa wakati. Yaani unanunua vitu ambavyo havina maana wala havina sababu wewe kuvinunua kwa wakati huo, lakini unanunua eti kwa sababu Chief Godlove akuone una simu ya kufunua kama yeye. Unanunua kwa sababu unataka uonekane kwa wenzio una iPhone. Unanunua kwa sababu ya kutaka kuonekana kuna watu ambao unataka uwalingishie kwamba wewe ni mwamba, au sio? Namba 6, kufanya manunuzi yasiyo kwenye mpangilio. Lakini namba 7, kutoweka akiba. Ni mtu ambaye umekuwa hauweki akiba, unatumia tu, lakini akiba kwenye maisha yako hauzingatii. Lakini namba 8, kununua chakula fast food. Yaani umekuwa ni mtu ambaye unanunua vile vyakula vya fast fast. Lakini namba 9, umekuwa ni mtu ambaye haukumbuki kupima afya yako. Yaani ni mtu ambaye ukiumwa tu unakimbilia dukani, unanunua Panadol, unakunywa, unaendelea na maisha mengine. Hiyo ni tabia ya kimaskini. Maskini ndo ana tabia hizo. Kwa hiyo acha tabia ya kwenda kununua tu dawa. Umeumwa gono, ujue hata kama ni gono au ni kaswende, unakimbia dukani unanunua dawa unakunywa. Stop that nonsense. Lakini namba 10 ya mwisho, kutumia pesa kabla ya kuzipata. Yaani umekuwa ni mtu ambaye kabla hujapata pesa unazitumia. Yaani zinakuwa zimeshaisha. Jua kabisa una tabia za kimaskini. Lakini pia naomba niandikie tabia zingine za kimaskini hapo chini. Ukiniandikia tabia za kimaskini